Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu. Leo tunazungumza mambo ya just general kuhusu, kabla kuzungumza mambo ya chakula. Nimefikiria sana na masuala mengi ninapata kuhusu kila mtu ana haraka, tuanze kula, tuanze kula, tuanze tupike vyakula, vipi tunapika. Lakini kila nikifikiri kuna mambo mengi kabla hatujafika pahala pale. Kitu kingine muhimu lazima ujue ni wewe mgonjwa wa sukari unaruhusiwa kula kiasi gani, kiasi gani unaruhusiwa kula, kwa sababu kila mgonjwa wa sukari ana umri wake, ana uzito wake, ana urefu wake, halafu ana kazi ambayo anayofanya. Kazi yenyewe, je, unakwenda kazini unakaa kwenye kiti kutwa uko kwenye office, au harakati unakwenda ukirudi, unakwenda ukirudi, au mkulima, au unakwenda kwa miguu pahala kutoka nyumbani kwako mpaka kazini. Yote ile inakuwa katika mipango yako ya chakula. Mimi katika wagonjwa wangu sana sana, kama mtu mnene, nikisema mnene yani uko pauni zaidi ya 60 zaidi kushinda mwili ambao unaotakiwa, huwa sana nampa kalori 500,000. Wanaume sana, vile ninaona wanaume ndo wanafanya kazi nyingi zaidi, ingawaje Ulaya wanawake na wanaume sawasawa kwa kazi, lakini kule vile kikwetu huwa nawapa kalori 2,000, 2,200, sio zaidi ya hapo. Siwapi watu 200,000 kwa sababu ni kidogo sana, kidogo sana, na pia utakuwa una njaa kutwa, na ukiwa una njaa utasababisha wewe kwenda kula zaidi, na mimi sitaki ufanye kitu kile. Hasa hizo kalori ninazokupa hizo 500,000 au 800,000, ushanifahamu? Hiyo ni usubuhi, mchana, usiku. Na kama usiku wenyewe unakula saa 12, kama chakula changu cha usiku mwisho saa 12, basi sili tena baada ya hapo. Nakunywa maji au nakula lozi, ndio kitu ninachopenda. Ushaona, kila ukila mapema uzuri, lakini kama utakula mapema halafu unakwenda kulala saa 4 za usiku, lazima utakuwa na njaa. Kwa hivyo lazima ujifikirie nini utakula, japo kama vibiskuti, kama kifruti, kama lozi, ushanifahamu? Kama sasa zile lazima zitokane katika ile 800,000, 500,000, 20,000. Sasa kitu muhimu, utapokwenda kwa daktari wako muulize, mimi naruhusiwa kalori ngapi kula kwa siku? Ushaona? Manake nitapoanza kuzungumza mambo ya chakula nitakuwa ninakwambia usubuhi slice moja ama slice mbili, inategemea kalori ngapi unazo. Umenifahamu? Kwa hivyo lengo la leo, utapokwenda kwa daktari wako, kwa hisani yako muulize, mimi naruhusiwa kiasi ngapi? Au kama unataka mtumie mie swala katika Mlo Mwema katika Facebook ama katika YouTube, nitakwambia kitu muhimu ninachotaka: umri wako, urefu wako na unene uliokuwa nao sasa hivi, uzito uliokuwa nao sasa hivi. Hiyo ni kitu muhimu, lazima nijue ili nikwambie uko wapi. Urefu na umri wako. Ushanifahamu? Urefu wako ule lazima na kiasi gani, au ukinipa urefu, umri wako na urefu, ukinipa hizo mbili, naweza kukwambia vipi unatakiwa uwe, uzito wako uwe ngapi, na baadaye nikitapojua vile naweza kukwambia kiasi gani unaweza kula. Okay jamani, kwa hisani yako, kizungu tunasema kuwa patient, ningojee, tutafika mambo ya chakula. Asanteni sana, na leteni, endeleni na masuala yenu.